Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mwijaku Jaku Boy. Hamisa Mobetto pamoja na Mwijaku Jaku Boy. Na hapa bwana kuna video hii hapa bwana, Mwijaku akimwambia Hamisa Mobetto kwamba bwana,
Mimi najiandaa jamani, mashallah. You look so beautiful by the way. Yani mganga wako mzuri my lovely dada.
Mwijaku anamwambia Hamisa Mobetto kwamba je, unatumia muganga ama ni Mungu? Hamisa Mobetto anasema ye ni Mungu, anamtumia Mungu kwenye mambo yake na sio waganga wa kienyeji. Mwijaku Jaku Boy anamsifia kweli kweli Hamisa,
Kama nyinyi.
anamsifia kweli kweli Hamisa kwamba bwana ni chombo imetulia, ni chombo iko makini, ni chombo safi. Mwijaku anakuambia kwamba yupo tayari kumwozesha Hamisa Mobetto kwa mwanaume yeyote yule, ili mradi Hamisa awe amempenda, lakini sio Diamond Platnumz. Na kama ipo siku atasikia kwamba eti Diamond ndo amepeleka posa kwa Hamisa Mobetto, basi Mwijaku anasema yeye yupo tayari kuichanachana hiyo barua, na kama sivyo basi ni kuacha kabisa kwenda huko kwenye kupokea hiyo posa, kwa sababu Mwijaku anasema kwamba yeye kama kaka wa Hamisa Mobetto manake ana haki ya kupokea posa za mchumba wa Hamisa Mobetto. So anasema anapokea posa ya mchumba yoyote yule, lakini sio Mwambino, sio Diamond Platnumz. Kwa sababu ya kila ambacho Mwijaku anaamini kwamba Diamond Platnumz si mwanaume sahihi ambaye anatakiwa kuwa na Hamisa Mobetto. Wanaume sahihi kama kina Fred Vunjabei, ambao Hamisa Mobetto, Mwijaku bwana kila siku anasema bwana Fred, hebu leta posa bwana nyumbani uweze kumweka ndani Hamisa Mobetto, kwa sababu mtoto anakusubiria kwelikweli, lakini ndio hivyo ueleweki. Kwa hivyo watu kama kina Fred Vunjabei hawa anaona yes safi, lakini sio kina Mwambino. Haya bwana, hapa kuna hii video bwana, hebu nadhani tuiangalie hapo chap chap, then nitawasogezea hapa comment mbili tatu za watu tuweze kuona nasema nini. Jaku Boy hapa akiwa anatafuta kipunga, kwa sababu utakapomuona Mwijaku yupo na mtu karibu, basi jua hapo ni pesa na sakwa. Hapo jua ni hele inatafutwa. Kwa hivyo usishangae hapo Hamisa Mobetto bwana akatoka, Mwijaku akatoka hapo tayari ana 500,000 yake. Kwamba bwana Hamisa, ona bwana mimi nishakuchukua hapa na nini, tayari nitaenda kupandisha huko hewani mabando na nini, kwa nilipata 500,000 basi na mimi nikaenjoy. So nadhani tuangalie jamani hiyo video hapo.
Mashallah. Nichukue mahali nisichukue? Mimi najiandaa jamani, mashallah. You look so beautiful by the way. Yani mganga wako mzuri my lovely dada. Ni mganga ni Mungu? Mungu eh. Look at mtazame. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. I love you so much dadangu. Tunafanya kikao Ijumaa. Jamani, huyu anakula wali maharage kama nyinyi. Mashallah. Nichukue mahali nisichukue? Mimi najiandaa jamani. Mashallah. You look so beautiful by the way. Yani mganga wako mzuri my lovely dada. Ni mganga ni Mungu? Mungu eh. Look at mtazame. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. I love you so much dadangu. Tunafanya kikao Ijumaa. Jamani, huyu anakula wali maharage kama nyinyi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema Hamisa kwenye ubora wake, I love you so much. Na mwingine pia akaja akasema sweetheart pekee aliyebaki Tanzania ni Hamisa Mobetto. Vipi tena kuhusiana na Wema Sepetu, Wema Sepenga wanamuita tamu wa taifa. Haya bwana, sweetheart hili au twiga au nini? Of course ni sweetheart, Tanzania ni sweetheart pamoja na twiga ni majina ambayo waga wanagombania sana Hamisa Mobetto pamoja na Wema. Mashabiki wanataka kila mmoja liende hilo jina kwa mtu wake.
Huyu akaja akasema sawa Hamisa Mobetto, sisi tuko nyuma yako. Hongera sana katoto, anasema I'm so happy for you. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana Hamisa Mobetto, sisi tunakupenda sana na tunapenda jinsi ambavyo kila siku napiga hatua. Congratulations once again, Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ushapaa marahibo. Huyu akaja akasema kwamba anafata nyayo. Okay. Huyu akasema kwamba you look so beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba we love you so much Hamisa. Hakikisha unaficha passport ya Aziz Ki, asiondoke mama la mama. Watu bado wako na habari za Aziz Ki. Okay. Huyu akaja akasema nani mwingine anataka kujifunza namna sahihi ya kusoma Biblia? Huyu akaja akasema mimi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba oh, always you are so beautiful and perfect girl. Huyu akaja akasema my superstar. Huyu akaja akasema pia kwamba always babe, kwamba always been you. Huyu akaja akasema twiga kama twiga, twiga wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba kavaa pundamilia. Unasemaje twiga? Okay. Huyu akaja akasema kwamba you are taking it, kwamba you are taking it Miss Mom. Huyu akaja akasema kwamba kipenzi changu mimi Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema Hamisa, we love you so much, I love it already. Huyu akasema kwamba kweli muombea adui yako maisha marefu ili ateseke na mafanikio yako. Walijuaga kukudharau kweli kweli, lakini leo wanajuta kwa mambo aliyokufanyia. So huyu hapa anasema kule upande wa pili kwa kina Diamond Platnumz, Chibudi Chibudenga, walimwombeaga sana mabaya Hamisa Mobetto, lakini Mungu amejua kuwaumboa. Mama la mama anasema you look so mwa, so gorgeous. Huyu akaja akasema pia kwamba Mobetto wake
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.